By terrorist networks.
Wataalamu wa maeneo ya kufanyia kazi wanatoa changamoto kwa waajiri kuzingatia kwa makini afya ya akili ya wafanyikazi wao, wakisema mashirika mengi hupuuza matatizo ya kihisia pamoja na kimawazo ambayo hukumba wafanyikazi. Waajiri wamehimizwa kuhakikisha wafanyikazi wao wanafanyiwa ukaguzi wa afya ya akili mara kwa mara, wanapewa kiwango cha kazi kinachofaa pamoja na kupata ushauri nasaha. Utafiti umeonyesha kwamba wafanyikazi wanaofuatilia kuhusu afya yao ya akili na vilevile hufanya kazi vyema na kuinua pakubwa mashirika wanayoyahudumia.
A lot of sessions, if you even go to our YouTube and check our social media spaces, we have been champions of holistic wellness in the workplace. An employee's physical wellness is important. An employee's mental health is important. Your financial wellness is important. As I said, the 7 pillars, which is physical, mental wellness, then there's financial wellness, there's social wellness. We have spiritual wellness, we have intellectual wellness, and we have environmental wellness. So what we are doing, and we have been building capacity, we've been working with several organizations, and for us, our theme for this event is changing wellness from just an initiative to a strategic priority. As we pay attention to numbers and the bottom line, can we also pay attention to the wellness of the people that we are pushing to bring these numbers? When your employees are well mentally, I guarantee you things will be okay.
Askofu Mkuu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Nyeri, Anthony Muheria, ametaja kwamba hospitali